Je, unapokaa kitako hapo sebuleni mwako kutazama televisheni, unafahamu kazi wanayopitia wanahabari ili kukuletea habari? Bas, kama hujui, leo hii nakuletea hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho. Wanahabari ni taaluma ya sanaa ya kutafuta, kuandika, kuchambua na kuwasilisha habari kwa umma, lengo lake likiwa kutoa taarifa sahihi na za kuaminika zinazovutia bila ya kuegemea upande wowote. Kutokana na utandawazi unaozidi kupanuka, vyombo vya habari vimeongezeka zaidi na zaidi na vinakuja na uwezo wa kupeperusha habari, burudani, elimu, dini, sayansi na mengine mengi. Sasa leo hii nimekuja na ari ya kutaka kukuelimisha jinsi na mchakato wanaopitia wanahabari ili kuhakikisha kuwa habari zinazojiri unazipata kwa muda sahihi na ubora wake kuwa katika kiwango hitajika. Hebu tafakari, iwapo hakungekuwa na vyombo vya habari ingekuwaje? Yaani taarifa inayotendeka kijiji cha pili huijui, ingekuwaje? Na ndio maana tunasemaje, wanahabari ni sehemu muhimu kwa jamii kwa sababu huwezesha umma kupata taarifa zinazosaidia katika maamuzi na uelewa wa dunia inavyokwenda. Sasa kabla ukae hapo sebuleni mwako kutazama habari ziwe za saa 1, za saa 2, za saa 3 usiku, basi jua lipo kundi maalum linaloshughulikia na kuhakikisha kuwa habari ni kamilifu na inafika kwa wakati. Bas, kama video hii inakujenga kwa namna moja ama nyingine, usisahau kusubscribe na kulike ili tuzidi kusonga mbele pamoja. Sasa twende hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza, hapo wanahabari wanaokuwa sehemu mbalimbali wakifahamika kama maripota, kazi kubwa ni kuhakikisha kuwa habari zinazotukia katika machimbo yote hapa nchini yanakufikia kwa muda sahihi na wakati uliopangika. Baada ya matukio yote kukusanywa na maripota kutoka sehemu mbalimbali, kinachofuata ni habari hizo kukabidhiwa mhariri ili kuhakikisha kuwa habari zipo kwa mpangilio maalum, kilichomo ndani ni kizuri, kinazingatia sheria za vyombo vya habari na kiwe tayari kuwafikia walengwa husika. Baada ya hapo, uhariri unapomalizika, habari hizo huchambuliwa zaidi ili kumkabidhi msomaji wa habari studioni ili kupeperusha hewani, lakini hali hii hutofautiana kulingana na chombo kama ni redio au ni TV. Upande wa redio ni rahisi kiasi juu uhariri wake ni wa haraka ukilinganisha na ule wa televisheni. Hata hivyo, si rahisi kufanya yote hayo, kwani changamoto nyingi kazini hutokea, na kama wanahabari unafaa kuwa ange kukabiliana na changamoto zote hizo. Mfano, ripota kutoka nyanjani hupatwa na mtelezo wa ulimi nyakati zingine, ambapo mada yaweza kuwa ngumu kulingana na uwezo wake. Changamoto ya pili ni kwa wapiga picha. Mpiga picha anaweza kuwa hewani kisha hitilafu kutokea, na hii yote hutokea, ni kawaida hali hii kushuhudiwa. Kikwazo cha tatu ni kwa kitengo cha uhariri. Sasa kama kuna sehemu inayohusu umakini zaidi ni hii hapa. Wahariri ndio wanaosimamia shughuli nzima, ikizingatiwa kuwa kazi yao ndiyo inayotazamiwa na watazamaji au wasikilizaji. Hivyo basi umakini wa hali ya juu hapa unahitajika zaidi. Kitengo cha mwisho ni kwa wasomaji wa habari sasa. Hapa sasa kuanzia mwonekano wa nje, mpangilio wa matamshi, utumishi wa muda na kadhalika zinahitajika zaidi na zaidi ili kuhakikisha mpangilio wote wa habari umepangika kadri inavyowezekana.